Hivi we hujui kama mimi Kidunda ni ndugu yangu? Haujui mimi na Kidunda tumeanza urafiki muda gani? Yaani umefanya vitu ambavyo havikustahili kabisa kufanya kwangu mimi. Na wakati unajua kabisa dhahiri wewe mimi ni shemeji yangu. Umeingiwa na pepo gani shemeji?
Tatizo sio mimi, tatizo ni moyo. Nakupenda, naomba unikubalie. Yaani endapo utakaponikubalia, niko lazima niombe talaka kwa Kidunda.
Kwa hiyo ndugu yangu ndio umekataa kabisa kula.
Hamna bwana mwanangu, mimi nishapata mapema sana, nashukuru.
Sasa mume wangu mambo ya ugali wapi na wapi kwa jinsi unavyomwangalia kula ugali na maharage. Hao washazoea machips, mabaga, manyama choma.
Ah,
Basi acha nitakulisha.
mke wangu bwana.
Kwa staili hiyo, ndio maana naona ndevu lazima zizishawili.
Ndio maana nakushauri ndugu yangu, rudi kijijini. Uchukue mtoto mzuri kama huyu unamweka ndani. Na unaishi.
Ndio, unajua nikwambie kitu mwanangu Kidunda? Yaani kwa jinsi mnavyoishi wewe na shemeji, kwa kweli unanihamasisha sana, yaani sana. Na nakuahidi nipo njiani.
Mimi nakuombea dua sana ndugu yangu. Nakuombea dua kubwa sana.
Kidunda?
Ndio ndugu.
Yule si Sauda yule mtoto wa mzee Seketule?
Ndio yeye.
Imekuwaje tena wewe na Hadija vipi?
Yule bwana mimi hajanikosea chochote. Ila bwana kwa kuchepuka chepuka kwetu huku ndugu yangu. Si unajua tena nikajikuta nimenasa. Unajua mapenzi ndugu yangu. Basi nikabidi nioe kabisa niweke ndani na bibi Hadija tena kaona mimi siwezi tena kuendelea na wewe, kaondoka, kampa talaka.
Yaani mwanangu Kidunda, kitu ambacho usichokijua, japokuwa ni vibaya sana kumjaji mtu kwa siku ya kwanza. Yaani mwanangu umepoteza bonge la mke. Tena mke bora kwako wewe ndugu yangu.
Wewe hujui tu ndugu yangu, Sauda mimi ananipenda sana. Yaani mwenyewe unaona pale. Wewe si umekuja pale umeona? Alishwa. Sasa hivi hata yani kutoka toka mimi nyumbani sina kabisa. Ni mimi vijiweni vijiweni huko vya kawa mimi siwezi kabisa sasa hivi. Mimi ni nyumbani na mke wangu tunatulia pale, hatuna matatizo. Mimi ndugu yangu niko sehemu salama sasa hivi, nimeshikwa.
Sawa, wewe kwa kuwa ushaamua hivyo, nafikiri mimi nitasema nini? Ila tu ndo hivyo yani, sijui kwa sababu nimemzoea shemeji yangu Hadija, lakini mwanangu yani ni mwanamke ambaye alikuwa anakufaa sana.
Kuwa mpole kwa sababu umemzoea na umekaa naye muda mrefu. Sasa hivi umerudi umemkuta mwingine. Na huyu naye utamzoea zaidi ya mara kwanza na mwenyewe utaniambia. Unadhani ndugu yangu? Kwanza sasa hivi mwenyewe hapa naona bora nikuachia hapa hapa mimi nirudi. Maana yake unajua tena ana wivu yule wewe.
Ndugu yangu, wivu hadi kwangu mimi ndugu yako unanisindikiza?
Wewe unajua na haki siku hizi ndugu yangu. Mimi bwana nitakuja kukuona baadaye bwana hapo jioni jioni hivi nitakuja.
Haya bwana.
Haina shida bwana ndugu yangu.
Wewe nenda tu mwanangu.
Usijali ndugu yangu.
Ah, poa poa.
Baba Sauda.
Nipo hapa.
Kwako mpenzi Kalito, najua utashangaa sana mimi kukuita mpenzi. Tafadhali naomba unielewe kwa hilo. Najua fika kuwa wewe na mume wangu Kidunda ni marafiki, lakini naomba nifikishie hisia zangu kwako, nakupenda. Nimejitahidi kuzizuia lakini nimeshindwa.
Huyu Sauda ametumwa, mbona hajiheshimu?
Wewe hujui tu ndugu yangu, Sauda mimi ananipenda sana. Yaani mwenyewe unaona pale. Wewe si umekuja pale umeona? Nalishwa. Sasa hivi hata yaani kutoka toka mimi nyumbani sina kabisa. Ni mimi vijiweni vijiweni huko vya kawa mimi siwezi kabisa sasa hivi. Mimi ni nyumbani na mke wangu tunatulia pale. Hatuna matatizo. Mimi ndugu yangu niko sehemu salama sasa hivi. Nimeshikwa.
Halo Sauda. Tunaweza kuonana muda huu?
Niambie sweetheart. Yaani kwanza nilivyoona simu yako, yaani moyo wangu ulijisikia faraja hatari. Kwanza nilikuwa siamini kama ni wewe. Yaani mpaka nafika hapa siamini kama nimekukuta wewe.
Hivi Sauda, nikuulize swali.
Ya, niulize.
Ulikuwa na maana gani kutuma ile barua?
Nimejieleza ukweli wangu wote kutoka moyoni, nakupenda.
Hivi we hujui kama mimi Kidunda ni ndugu yangu? Haujui mimi na Kidunda tumeanza urafiki muda gani? Kwa nini unafanya vitu ambavyo havikustahili kufanya kwangu mimi? Yaani umefanya vitu ambavyo havikustahili kabisa kufanya kwangu mimi. Na wakati unajua kabisa dhahiri wewe mimi ni shemeji yangu. Umeingiwa na pepo gani shemeji?
Tatizo sio mimi, tatizo ni moyo. Nakupenda. Naomba unikubalie. Yaani endapo utakaponikubalia, niko lazima niombe taka kwa Kidunda. Kidunda hanitoshelezi, hanilizishi. Usimuone vile alivyo, lakini mengi nayajua mimi. Yaani hana chochote.
Sauda, inatosha. Inatosha. Hivi we huoni kama kuna wanawake wengi sana Kidunda amekutana nao? Kwa nini amekubali wewe uwe mkewe? Ni kwa sababu mapenzi ya dhati kwake yeye kwako. Sasa kwa nini unafanya vitu ambavyo yani havikustahili? Yaani bora ungekuwa unafanya kwa mtu mwingine, unafanya kwangu mimi? Ah. Yaani roho inaniuma sana. Na kwa sababu tu ya heshima yako wewe na ndugu yangu, ile barua yako mimi nimeichana. Ila la sivyo, kitu kingine nakuomba Sauda. Naomba hilo pepo lilokuwa nalo liwe mwanzo na mwisho. Sihitaji tena hiyo tabia ikijiendeleza. Sitaki. Naomba unielewe.
Hivi anijui mimi eh? Ananisikia sikia tu Sauda Sauda. Mimi ndo Sauda, na natahakikisha paka nimekupata. Nyo. Mbwa.
Karibu shemeji.
Asante sana shemeji yangu.
Habari za mjini?
Namshukuru Mungu wote kule wazima.
Umepotea siku nyingi. Haya, lini hapa?
Amna, sina kama siku tatu hivi, sina muda mrefu wala nini. Alafu shemeji, jana nilitoka kwa Kidunda pale. Lakini mazingira niliyokuta nayo pale, kwa kweli yalinishangaza sana. Yaani niliona vitu tofauti na nilivyoacha. Sasa nikawa natamani kujua nini tatizo. Wewe tena na Kidunda mna tatizo gani?
Hamna tatizo. Hujasikia au hujaona kama ameoa yule?
Nimeona si ni mwanamke yule nani Sauda yule mtoto wa mzee Seketule.
Unajua nini shemeji? Rafiki yako hakuwa riziki yangu. Umeelewa? Laiti kama ingekuwa riziki ungenikuta pale mimi, lakini yani pia sikuwa chaguo la moyo wake. Umeelewa? Kwa yani siku zote watu wanasema kisicho riziki hakiliki. Kwa maisha mengine yanaendelea na najua Mwenyezi Mungu kanipangia wapi na mimi ambapo patakuwa sahihi kwangu. Hivyo.
Lakini shemeji, mimi naamini kitu kimoja. Unajua Mwenyezi Mungu naamini nyinyi aliwaandikia pamoja, ni muwe pamoja miaka yote. Na nasema hivi kwa sababu ya kitu hichi, yaani jinsi ya upendo wako wewe kwa Kidunda. Unajua kuna vitu nikivikumbuka, sijui mwanangu amepotea wapi.
Shemeji, wala usijali shemeji yangu. Najua tu Mwenyezi Mungu hawezi kuniacha hivi nilivyo. Amesikia kilio changu na mimi nimeshukuru kwa kila jambo. Siwezi kunungunika tena.
Sawa. Mimi tena sina cha kusema shemeji, lakini yani jua tu kwamba mimi roho yangu inaniuma. Sababu nilikuwa napenda sana nikiwa nawaona hivi. Mmenifunza vitu vingi sana. Wewe na Kidunda, jinsi mlivyokuwa mnapendana, mnajaliana. Ya kwa kuwa ndio ishatokea hivyo, sawa. Tutajaribu kuangalia nini tufanye lakini. Alafu toka nipo kwenye gari. Yaani toka nipo kwenye gari nilikuwa nawaza nikifika tu kwa nataka niende kule shambani kule kwenye maembe yale. Maana yani na hamnayo, yani mate huko yamejaa. Yaani
Usijali, tutaenda wote, usijali. Nitakupeleka.
Ehe, naomba uniambie hayo kwamba maneno hayo nani? Sitaki kugombana na wewe asubuhi asubuhi chana nuksi, umenielewa?
Mimi najua habari zako. Nimezisikia muda mrefu sana, tena mimi nakukalia kimya.
Umesikia kwa nani? Umesikia kwa nani? Usiniambie umesikia. Kama umesikia naomba uniambie au kwambia maneno hayo nani?
Wewe ulikozifanya unapajua, lakini mimi najua kabisa wewe unaniletea jeuri.
Kwa mimi malaika.
Wewe malaika, wewe jeuri.
Ndio je, unaona semaje?
Alafu mimi unaniambia nasemaje, si ndio?
Ndio sema. Niache uko niache. Niache kunakwambia hivi, talaka yangu utatoa. Labda sijazaliwa mimi. Unakuja kunipiga mimi?
Talaka yako kupe nani? Talaka yako kupe nani?
Unanipiga mimi? Nimetoka juu ya mti. Nakwambia talaka utatoa. Labda sio kwa mzee wangu ule.
Wewe jeuri zako utaenda huko kwa baba yako.
Ndio, sawa. Yaani wewe talaka utatoa, utake usitake, mbwa mkubwa.
Usiletee habari zako.
Niache huko. Nakwambiaje naondoka kwetu mimi. Baba. Salma ningena mimi mama zangu subiri utaona. Labda sijazaliwa nimeshushwa juu ya mti.
Da. Pole sana ndugu yangu.
Ah, bwana asante.
Kwanza hujanitaja kweli wewe?
Mimi mwanangu sikutaja. Ila hali kama unavyoiona, mwanamke anajiulia sana.
Yaani mwanangu, mimi kwa hili ulilofanya, mimi nakupongeza. Kwa sababu haiwezekani mtoto wa kike wewe kupanda kichwani bwana. Afu yani tulivyoongea ndo vile vile, yani ndo vile vile. Safi sana mwanangu. Yani safi sana ndugu yangu. Sasa mimi nilikuwa napita hivi, nikaona ngoja nisikilizie kidogo maana wewe ndugu yangu. Sawa sawa baba.
Sauda. Sauda. Vipi tena kwenu huko?
Baba Kidunda kanipiga.
Amekupiga Kidunda? Kwa sababu gani?
Anambia ati nimemtongoza rafiki yake Kalito.
Wewe umtongoze rafiki yake? Ah, hivi Kidunda ana akili kweli huyu? Haiwezekani kabisa akupige bila sababu. Kama wewe ungekuwa umefanya kosa, angekuja kuniambia. Mimi sikumwozesha wewe akakudunde. Mimi nimemwozesha yule akakae na mke. Haiwezekani hata siku moja kufanya jambo kama hili. Anafikiri una matatizo hapa. Nimekulea katika maadili mema kabisa. Hawezi kunipigia mwanangu bila sababu. Nimetumia pesa nyingi kukusomesha, umepata elimu nzuri kabisa. Umekuwa hapa katika malezi mema kabisa. Mama yako amejitahidi hapa, ndugu zingine wamekuja wamejitahidi kukufundisha vizuri mtoto wetu. Leo yaje kudunda bila sababu. Mimi nasema Kidunda atanitambua. Alafu kingine nasema hivi, Kidunda lazima atakupa talaka. Lazima akupe talaka. Wewe hapa chumba chako kile bado kipo. Hakuna mtu yote ambaye atakaa na kila kitu kipo. Nasema hivi, asikusumbue, lazima atakupa talaka. Twende ndani mwanangu, twende. Nuka twende ndani mwanangu. Ah, tunakupiga bila sababu yoyote. Twende ndani mwanangu. Huyu mwaka huu atatutambua huyu. Hawezi kukudua, anakupiga piga tu bila sababu bwana. Kidunda! We Kidunda!
Naam. Kumbe mzee wangu. Karibu kwanza tukae.
Mimi hapa sikuja kukaa. Nimekuja kutafuta sababu kwa nini umenipigia mwanangu. Yule mtoto wa dawa toka amezaliwa mimi sijampiga kwa sababu hakukuozesha wewe ndio umpige hapa.
Mzee, mimi siwezi kumpiga mwanao bila sababu. Nakuomba kwanza ukae chini tuyaongee.
Nakaa, lakini utanieleza sababu kwa nini umempiga mwanangu.
Baba, kwanza samahani. Mke wangu siku hizi amekuwa mjeuri sana. Ana maneno machafu, ana kauli chafu.
We, futa kauli yako hiyo. Sio Sauda huyu niliyomzaa mimi. Sauda huyo mwenye mdomo mchafu, wewe ndio unayemjua.
Baba, unaweza usinielewe kabisa. Sauda unamjua wewe sio Sauda huyu wa sasa hivi. Sauda sijui ameharibika na nini, sio makundi, sio marafiki, hata sijui ni kijiji kimembadilisha, sijui kabisa. Sauda amefikia hatua anaenda kumtongoza rafiki yangu mimi.
Mwanangu mimi Sauda kamtongoza rafiki yako wewe.
Naam, ni yeye.
Hivi wewe una akili timamu? Mwanangu mimi Sauda kamtongoza rafiki yako wewe.
Ndio nakwambia.
Hizi habari kakwambia nani?
Mzee wangu mimi hizi habari nimeambiwa na Kalito.
Kalito.
Ndio.
Kamtongoza nani?
Mzee wangu, Sauda amemtongoza Kalito.
Yaani habari kakuletea Kalito kwamba mke wako kamtongoza Kalito.
Ndio. Ndio.
Una uhakika na jambo hili?
Sasa mzee wangu ndio maana nimekwambia huwezi kuniamini.
Na iwapo mimi nitawaita ili unaweza kuthibitisha nikimuita Kalito?
Mzee wangu mimi naona haya mambo tungeimalizia hapa hapa. Haina haja kufika mbali tukashirikisha watu wengine.
Mimi nitamtafuta Kalito leo. Nitakwenda nyumbani kwa huyo rafiki yako ili mradi nijue kama kuna ukweli wa jambo hili.
Baba, mimi haya mambo naomba tuyamalizie tu kifamilia. Kwa sababu mimi sikutaka afikie huko kote. Ila swala kumpiga mzee wangu limetokea, mimi kwani nishai kumpigaga? Sinaishi naye miaka yote.
Wewe ungeataka hayo, usingempiga. Ungechukua hatua zingine zozote zile ukalimaliza kama unavyotaka kumaliza hapa. Lakini mpaka umefikia hatua ya kumpiga, hili mimi bado siliafiki la kumaliza hapa. Lazima tutafute ukweli wa jambo hili.